بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عابدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا ومولانا محمد الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئة فأولئك هم أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات فأولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Waislam, tahaddathna fima madha an ukhuwa fi nasab wa ra'ayna khatimatahu. Tulizungumza darsa zilizopita na zilikuwa kabla ya COVID-19 coronavirus. Tulizungumzia udugu, na leo tunarejea katika mimbari tukufu ya Madinati Munawwara, masjidi kwa Mama Chuchu, mada ile ile ya udugu, lakini kwa njia nyingine insha Allah, ili msipate kusema lan nasbir ala ta'amin wahid. Japokuwa mazungumzo ya dini hayachoshi, lakini mara nyingine shetani akaonesha kana kwamba unakuwa bored. Kwa hiyo tutajaribu kubadilisha dhauku ya kusikiliza, na leo katika darsa yetu itawasimulia watu wawili muhimu sana. Kilahuma, kila mmoja kati ya wawili hawa ana fadhila kubwa. Tupate kumjua Hakim Ibn Hazni radhiyallahu ta'ala anhu, na hapo hapo tutaunganisha baadaye na bwana mmoja anaitwa Wesu ibn Abd au Uwais Karni. Hawa ndo leo biidhnillahi tabaraka wa taala watabeba muhadhara mzima wa siku ya leo insha Allahu khair. Tumezisoma aya, Mwenyezi Mungu akitusimulia habari ya Mayahudi akisema, awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, madhambi wanaoyatenda hawajui Mungu anajua anaodhihirisha na wanaoyaficha. Akaendelea, wa minhum ummiyun, na ndani yake kuna wajinga, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun, hawana wanachokijua isipokuwa matamanio ya nafsi yao na wengine dhana tu. Akateremka na aya hizo mpaka wanasema maneno yao ni kitab Allah. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, ole wao wale ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanasema haya tumeyatoa kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu ambacho mwanzo wake kinasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, ni Qur'anul Karim. Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu anatangaza inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an na sisi tunachukua jukumu la kuilinda, haina shaka. Na mbele kidogo ukakuta aya nyingine inasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fatu bisuratin min mithlihi, kama mna wasiwasi hebu leteni mfano kama hiki tulichomteremshia mja wetu Muhammad, na nyie leteni mfano wake. Bali zamani Makuraish na makafiri wote duniani wakimsema mtume kumponda, kumbe ndo wanampa sifa, kwa sababu anasema haya, mtu gani huyu? Asubuhi aliamka akasema wama yantiqu anil hawa, haongei kwa utashi wa nafsi yake, kila anachokisema anatuthibitishia ni wahyun min Allah.
Wa nabiyyun muha ilayhi wa mab'uthun ilayhi, yeye ni mtume ambaye ametumiliza na anapata wahai, allamahu shadidul quwa. Sasa leo ametuambia Qur'ani imeshuka maneno ya Allah jalla jalal, yajibu an nu'minu bi, anasema tumwamini. Jamani, mtizameni Muhammad, anasema kalamullah, maneno ya Mungu yameshuka Qur'ani. Bado hakujachwa mchana, anatuongezea stori zingine. Alisema na hivi sasa yamekuja maneno mengine ya Allah, lakini hii si Qur'an, hizi ni ahadithi kudusi. Kwa hiyo Qur'an maneno ya Mungu na ahadithi kudusi, tuelewe lipi? Tena hapo hapo akaongeza akasema kuna wahai mwingine hausomwi, hizi zinaita ahadithu nabawi, hadithi za Mtume, na hizi zote ni wahai. Kwa hiyo Muhammad yeye anavurumisha tu kutoka kichwani mwake, akijisikia kusema hii ni Qur'ani haya, akijisikia kusema hii ni hadithi kudusi haya, akijisikia kusema hii ni ahadithi nabawi, yote yeye anasema tu. Sasa tuelewe lipi? Anasema tu, anaropoka, kumbe ndo anampa sifa Bwana Mtume Muhammad. Unafikiri ni nani Waislamu kwa wakati mmoja atazungumza maneno ya aina tatu yenye fasaha tofauti kwa ufundi wa hali ya juu kwa wakati mmoja kama sio mtume kutoka kwa Allah? Kwa sababu ukitizama fasaha ya Qur'an, ukija katika badii, katika maani na katika balagha yake, utakuta balagha ya Qur'an inatofautiana kabisa na balagha ya ahadithi kudusi, na ukija kwenye hadithi kudusi balagha yake haifanani na ahadithi nabawi, na hakuna hata moja iliyoenda wrong katika vina, katika kila kitu. Nani anaweza akasema hivyo? Zamani za kale bwana mmoja alikuwa sahafi, mwandishi. Basi akachukua kitabu cha Taurat ambacho Mayahudi wamekipata kutoka kwa Nabii Allahi Musa, akaifanyia tajdidi Taurat. Baada ya kuifanyia tajdidi Uzair, Sayyidina Uzair aliifanyia tajdidi Taurati kwa njia njema. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Qurani ilisimulia siku moja habari yake na safari yake. Uzair alipofika umri wa miaka 40 hiyo akafunga safari. Katika safari yake alichukua tin, ni matunda yanapatikana Palestine. Akachukua inab, matunda ya zabibu, wa khubsan yabisa, na kipande cha mkate kikavu, akawa anasafiri. Katika safari hii akapita katika kijiji kikongwe, watu washakufa, yamebakia magofu tu. Akaona ashuke apumzike, akamchukua punda wake akamvingirita sehemu, kisha akachukua inabu wa tini, yale matunda ya zabibu pale pamoja na tini, akayakamua kutengeza juisi, akaweka kwenye kikombe, akaweka ule mkate wake akisubiri ulainike apate kula, apate kuendelea na safari yake. Wahai, usingizi ukamchukua kidogo, akalala. Lakini kulala kwake alilala fi sadri nahar, alilala saa 4 mchana na aliamka wakati wa asr. Lakini ule usingizi kabla hakulala Uzair biajaban, sio kwa wasiwasi, kwa ile ajabu, yani kushangaa, akatizama kile kijiji kilivyokuwa kikongwe, na bahati mbaya akaona kuna maiti amezikwa, hakufikiwa vizuri na fuvu lake la kichwa limenyanyuka. Akawa anatizama Sayyidina Uzair, akauliza, hal yuhillahu hadhihi baada mautiha? Mungu ile kauli akaichukua akaiweka ndani ya Qur'an, hal hadhihi llahu ba'da mautiha? Kweli Mwenyezi Mungu mtu kama huyu atamfufua tena baada ya kuchakaa, hana athari tena? Idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida. Famatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha qala kam labith Qala labithtu yawman au ba'dha yawm, akalala usingizi, na usingizi ule ulikuwa wa miaka 100, karne nzima alikaa pale Uzair. Kisha alivyoamka Uzair, ile kuamka akapita mbele yake Sayyidina Jibril akamuuliza, kam labith, hapa umekaa muda gani hapa ndugu yangu? Akasema labithtu yawman au ba'dha yawm, hapa walillahi alhamdu, nimekaa siku moja au nusu siku, maanake naona njaa inaniuma mimi, nahisi siku nzima au nusu siku, tujalie. Jibril ambia bal labithta miata amin, hapa ndugu yangu umekaa miaka 100 mizima. Akashtuka Uzair, nimekaa miaka 100 muda huu? Akamwambia naam. Huamini? Hati burhanak, haya nipe ushahidi. Akaambia fandhuru ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, tizama kile kilaji chako cha mkate na ile juisi ulioitengeza, lam yatasanna ay lam yataghayyar, havikuchacha havikukauka. Kutizama kweli juisi ndo hivi sasa imelainisha mkate. Sasa utaniambiaje nimekaa miaka 100? Akamwambia tunaenda kidogo kidogo, fandhuru ila himarik. Angalia miujiza ya Allah Waislamu, mtizame yule punda ulokuja naye, si ulikuja na punda? Ambia hey, kweli. Kutizama yule punda ameoza mifupa tu mpaka ile kamba nayo imeoza. Hey. Ambia naam, sio he. Sasa tizama huyu punda jinsi gani tutampa uhai, naksuha lahma, mifupa yake tutaivika nyama, kisha tukampa uhai. So wewe umeuliza hali yuhillahu hadhihi ba'da mautiha. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kukutoa shaka, tizama. Akaona mifupa ile inaungana ya punda, kasimama skeleton lile, manyoya, nyama, akapiga chafya, punda akawa mzima kabisa. Akasema wewe hapo na mnyama wako tunataka tukufanyeni muwe aya ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Uzairi alilala pale na umri wa miaka 40, na alivyozindukana Uzairi hakuamka na zaidi ya pale, aliamka na ile ile miaka 40. Hakuna jino liling'oka, ngozi imekunjamana vile vile. Lakini cha ajabu, nyumbani kwake Uzairi alikuwa na kijana wake wa kiume, na huyu kijana wake Uzairi alikuwa na umri wa miaka 18. Hivi sasa Uzairi anaamka na ile miaka 40, tayari kijana wake ni mzee wa miaka 118. Lakini kijana wake Uzairi alizaa mtoto, yani mjukuu na Uzairi. Mjukuu ana umri wa miaka 80, babu ana ile ile miaka 40. Tena alimwacha mfanyakazi wake wa ndani Hausigeli. Hausigeli aliachwa na umri wa miaka 20. Hivi sasa Uzairi anapata kumkuta ni kizee hicho ajuza cha miaka 120. Akaambiwa punda mpeleke Uzairi nyumbani kwake. Baada ya miaka 100 ukija hata hapa Kiwalani, pengine hata huu msikiti usiukute, mambo yamebadilika, hata njia hajui. Akawa anakwenda haamini maskini. Akamwona mzee mmoja kikongwe, khafifa albasar, kipofu. Akaambia ayatuha alajuza wa hal taalamina aina baitu Uzairi alayhi salam. Samani bibi, huyu mja wa Mungu hasa Uzairi nyumba yake ilipo unaijua? Kesha sahau na nyumba yake. Yule bibi akasema, huyo mcha Mungu miaka 100 iliyopita alitoweka, mcha Mungu wetu akituombea dua mambo yanaenda sawa bin sawia. Akasema utaniamini ndo mie? Akaambia sikuamini. Kana Uzair mujabu da'wa, yeye Uzair ilikuwa dua yake haina pazia, na mimi sioni, hebu niombee dua, nikiona nitajua wewe kweli ni Uzairi. Asema Allahumma atil basara hadhihi la ajuza, hebu Mungu mpe macho huyu mwanamke. Akamfuta uso wake akaona, akasema kweli wewe ni Uzairi, lakini mbona si tulikuwa wadogo zaidi yako, leo si tushazeeka, wewe uko vile vile.
Akaambia hii ni story ndefu, mimi sitaki mengi. Mwenyezi Mungu mpo, na miguu yake ilikuwa mibovu, mpe afya katika miguu, anipeleke mpaka nyumbani kwangu ya Rabbi. Akampeleka mpaka nyumbani kwake, anakutana na yule hausigeli wake, ni bibi wa miaka 120. Anauliza mwanae yuko wapi? Uzairi anajua amelala jana tu. Anaoneshwa babu huyo yuko juani, anaotajua mzee wa miaka 100 na ngapi na 18. Uzairi anajiuliza, sasa huyu nimsalimie au anisalimie mie? Mara akaja mbabu mwingine mwenye miaka 80, anamwambia mtoto wa Uzairi, mzee, huyu mtoto ndugu yetu nini? Mbona anafanana nasi? Ambia we sio mtoto huyo, babu yako ndo baba yangu mimi. Yani mjukuu kampita babu mara mbili miaka yake, subhanallah. Ndio maana Uzairi akaambia falamma tabayyana lahu, Qur'ani inasema hivyo mwisho mwisho wa aya za Uzairi katika Bakara, falamma tabayyana lahu, alivyothibitisha haya Uzairi, qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa muqtadirun, ama kweli nimetambua Mungu hana kitu anachoshindwa, anaweza Mwenyezi Mungu. Basi akaomba apelekwe na watu kwenye maskani ya Wayahudi wazee wenzi wake. Walivyofika wanaambiwa, jamani, Uzairi karudi. Yuko wapi Uzairi? Wanaoneshwa bwana wa miaka 40. Wote wakakataa, sema simseme kitukuu cha Uzairi bwana, Uzairi mtu mzima bwana. Akasema ndo yeye. Wasema kama ndo yeye, wallahi anajua kitabu cha Taurati kiko wapi, atuoneshe Taurati. Na kweli Taurati aliificha pahala Saina Uzairi, akaenda kuichomoa, walakinaha ardhaata laqad akalaha Taurati, lakini mchwa ni siku nyingi wameshaitafuna, haisomeki tena ile Taurati. Laqad jaa burhanani minas sama, ikaja burhani mbili kutoka mbinguni zikaingia katika fuada, katika moyo wake pale, akatanabaha, akaikumbuka Taurati yote. Akawaambia Mayahudi, kamateni kalamu sasa muiandike Taurati. Akaifanyia tajdidi upya Uzairi baada ya Sayyidina Musa, na alikuwa ameihifadhi Taurati. Walivyoona Mayahudi hayo ndo wakaanza kusema waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat nasara almasiha ibn Allah. Hii ni aya ya 30 Suratu Tauba, utakuta habari kama hizo. Mayahudi wakasema haiwezekani mtu kufanya kama haya, huyu ni mwana wa Mungu. Sasa Taurati baada ya kurudishwa upya, bwana mmoja baadaye akaichukua Taurati akaiandika upya vile ilivyo kwa khati mzuri, kisha baada ya kuandika akaongeza maneno yake mwenyewe, kisha akapa Mayahudi akawaambia Taurati ya Musa hii. Mayahudi wakaisoma wakaikubali bila kujua kilichoongezwa. Kisha akachukua Injili ya Isa akaandika Bible yote kama ilivyo, kisha baadaye akaongeza maneno yake. Manasara wakaipokea Biblia na wakaitumia na hawajui kilichoongezwa, wanajua ni maneno ya Allah, kumbe maneno ya yule bwana. Kisha akachukua Qur'anul Karim, kitabu hicho ambacho Mungu kaahidi mwenyewe atakilinda, na kweli Mwenyezi Mungu anailinda Qur'an, na Qur'ani haipotei Waislamu. American yuko bwana mmoja UK huko walifikiria katika nchi hizo, vipi Uislamu tutautokomeza? Tuutokomeze Uislamu kwa kukusanya mashafu yote, tuiunguze Qur'an yote mpaka ihame maishani mwa watu. Kitabu hiki kikiwa hakipatikani, Waislamu wanasema Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Hayo ndo maneno ya Waislamu. Allah ndo malengo yetu, mtume ndo kiongozi wetu.
System na katiba ya maisha yetu sisi ni Qur'an, na kuitetea mpaka kufa kwa ajili hiyo ndio shabaha ya Waislamu. Sasa hii tukiichoma hii, basi ikipotea Uislamu utakuwa umekwisha. Ndio katiba yao. Wakakusanya misahafu mingi sana Waislamu, walivyokusanya wakaichoma, na oda ikatolewa, mwenye msahafu atanunua kwa paundi na dola na pesa nyingi tu. Basi kila mmoja mwenye kupeleka msahafu, wakaona ama kwa hakika. Mwanawachuoni mmoja akawatembelea watu wale wenye kuangamiza Qur'an. Alipofika akawauliza kisa na mkasa cha kuunguza, akasema kwa sababu sisi tunataka Qur'ani ipotee katika maisha ya watu, watu wasio Waislamu. Akamtoa kijana mmoja amehifadhi Qur'an, asema faqra fihim alquran kam hafidhta min aljuza, una kiasi gani cha juzuu umehifadhi? Mtoto mdogo tu wa miaka 10. Akasema hafidhtu alqur'ana kulla, Qur'an yote nimeinywa. Hebu soma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, anakwenda mpaka kul a'udhu birabbin nas. Yule mwanachuoni akamwambia tena, huyu ni mmoja na wengi, na mimi mwenyewe nimeihifadhi Qur'an. Wakaona ha, na watu tuwachome. Na ukiacha ile mtu mmoja kuhifadhi pak Qur'ani yote, lakini kuna kacha, yani huyu kahifadhi aya 5, huyu 10, huyu kahifadhi juzuu ya amma, huyu kaanzia kala fama khatbukum, huyu hamimu sajda, huyu kahifadhi Yasini nusu, huyu Yasini robo, huyu kahifadhi baadhi ya aya. Basi utakuta watu wote wakikusanyika, huyu akisoma huyu, wewe una ngapi? Wewe una aya ngapi? Mimi 5, wewe 10, wewe 20. Tahamaka, unakuta msikiti mmoja tu unairudisha Qur'ani pale pale. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani imeshushwa. Sasa mtizame Yahudi huyu akafanya nini? Akaandika Qur'ani vile vile alivyoandika Qur'ani, hakuongeza maneno yake katika Taurati alivyozidisha katika Injili, isipokuwa ghayyara baadh aharufin, alibadilisha tu herufi, herufi tu, na si herufi yote katika irab, katika zile silabi za Qur'an, pahala pa fatha kati ya fatha akatia kasra, na sehemu isiyokuwa na nukta akaweka nukta, herufi moja tu. Kisha akawapa Waislamu, ambia someni Qur'an. Basi Waislamu waliandamana na waliikataa na walitumiana kwenye simu, kwenye klipu, jamani, msahafu huo feki huo, umeona huo feki huo, herufi moja tu. Inna anzalna alqur'ana bilarabiyya la'allakum ta'qilun. Qur'ani imeshushwa kwa lugha hii timilifu ya Kiarabu, watu wapate kuizingatia Qur'an, kwa sababu sisi tunasema nukta inakupeleka peponi, msimamo wetu sisi, na nukta inakupeleka peponi. Yani katika Kiarabu nasema zallati lisan aqwa min zallati rijl. Katika kitabu chetu kisafi, kuteleza kwako kwa ulimi ni kukubwa sana, afadhali uteleze mguu ukavunjika. Ukisema halak, halak ni nini? Adresa yule nani, kinyozi yule wa saluni. Lakini ukitia nukta tu herufi hiyo, ukisema khallaq, maanake unakusudia mambo ya Mwenyezi Mungu. Inna jamali lkhallaq khairun min jamali lhallaq, uzuri aliokupa Allah ni mzuri kuliko wa kujitengeneza saluni. Ni nukta tu na mambo yake ni makubwa. Qurani haina shaka. Siku miongoni mwa siku madaktari walisoma katika Suratu Luqman, kuna mambo matano ya ghaib. Allah asema indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaith wa ya'lamu ma fil arham, ikaenda mpaka haijui nafsi wapi itafia. Mambo matano yale ya ghaib anayajua, la ya'lamuhunna illa Allah. Haya mambo matano ni ghaibu muqayyadun, hakuna anayetambua isipokuwa Allah.
Indahu ilmu saa, yeye mwenyewe ndo anajua kiama kitakuwa lini, hakuna mwingine anajua. Wa yunazzilu lghaith, na mifumo ya mvua na Mwenyezi Mungu anajua yalokuwemo katika matumbo ya kina mama. Madaktari wakasema hapa Qur'ani imeongopa. Siku hizi teknolojia, kuna hadubini na darubini, mtu akifanyiwa ultrasound kule anaonekana kabisa, ama huyu ana twins tauaman au akhu tauam, ana mapacha huyu, wanasema. Na wakati wameambiwa Mungu peke yake ndo anajua, watu wakitizama huyu ana mtoto wa kiume, na wanakuambia kabisa safari hii utapata mtoto wa kiume, si wanasema hivyo? Mwenyezi Mungu kasema jambo hilo anajua peke yake. Wakasema hapa Qur'ani hapa imeenda wrong Qur'ani, lakini Qur'ani iko sawa bin sawia. Mwenyezi Mungu alisema wa ya'lamu ma fil arham, ambia njooni mfahamishwe. Allah kashatoa oda, wa in kuntum fi raibin, mkiwa mna mashaka leteni mjadala juu ya Qur'ani. Wakaambiwa sasa sikilizeni, Mwenyezi Mungu ya raiti angesema wa ya'lamu man fil arham, basi lafdhu man yustamal lidhawi luqul, man inatumika kwa watu. Angesema man, maana yake ima ni mke au mume, lakini Mwenyezi Mungu asema ya'lamu ma, ikisimama ma maana yake ndani yake mambo mengi, wala haikusudii mtu peke yake. Ina maana kama ni daktari, kama ni kilema, kama atakuwa mzima, kama atakuwa ni raisi, ndo maana ya ma. Sasa madaktari hawezi kujua huyu alokuwemo ni mtu gani, ndo maana Mwenyezi Mungu akasema ma, inaingia mambo mengi, hayo anayajua Mwenyezi Mungu peke yake. Wakasema basi tena. Na siku nyingine Nabii Allah Suleimani anasema vipi kuhusu sisimizi? Waqalat namlatun ya ayuhan naml, akasema sisimizi, enyi sisimizi wenzangu, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimana wa junuduhu wa hum la yash'urun, ingieni kwenye maskani yenu, la yahtimannakum Suleimana. Hatama maana yake ni kasar, ni kuvunja, asije akakuvunjeni Suleiman. Wakasema Qur'ani haichungi hata ufasaha wa mazungumzo. Huwezi ukasema hatamtu namla, nimemvunja sisimizi, kwani sisimizi anavunjika? Lakini wakaja kutizama wakakuta Qur'an ilimkusudia yule sisimizi wao mkubwa ambaye anaitwa Sangara. Sangara ukimkanyaga analia, anadata kama kioka, kama salaka, kama kijiti au miraatu. Akasema tayari. Kwa hiyo Qur'ani haibadilishiki Waislamu, ni mwongozo wa hali ya juu sana. Waislamu, tumtizame bwana mmoja anaitwa Hakim ibn Hazmi. Hakim bin Hazmi ameingia katika Uislamu bi ausa abwabiha, kwa ile milango yake mipana. Ni sahaba ambaye peke yake historia inasema amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, ndani ya msikiti mtukufu wa Makka Haram, alizaliwa Hakim mwana wa Hazmi. Sayyidina Hakim, lile jumba la Makuraishi Darun Nadwa au Barnamanu Quraish, bunge la Makuraishi wakikaa kutoa rai zao pale, wamfanye nini Mtume Muhammad? Basi lile jumba la upinzani dhidi ya dini ya Kiislamu lake, huyu aliupiga vita sana Uislamu na alionyesha chuki ya dhahir Hakim bin Hazmi mwendo wa miaka 20, na alichelewa sana kusilimu. Alisilimu Fathu Makka pamoja na akina Abu Sufyan pamoja na akina kaka yake Sayyidatna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka kwa mama yake Ummu Ruman. Hata mtoto mmoja wa Sina Abu Bakar ni Siddiqi alichelewa sana kusilimu Waislamu. Kwa hiyo Hakimu alikuwa akiupiga vita Uislamu na akimchukia hasa Mtume Muhammad. Jumba lile watu walikuwa wakitoa rai zao. Hata siku moja Makuraish Walikaa wakitoa rai zao, wanaulizana. Bijalisati amama Aba Jahalin, mbele yao wako na bwana mmoja Abu Jahal, Amr bin Hisham, anawauliza tumfanyie nini Muhammad kisha kuwa kero katika nchi yetu? Mtu mmoja akasema, mimi mchango wangu tumfuteni uraia wa Maka, aende akaishi nchi nyingine, tumfukuzeni Maka hapa. Mwingine akasema saufa yaudu, kwa sababu kazaliwa Maka atarudi, mtu huwezi kumnyang'anya uraia. Mwingine akasema basi mimi nimepata picha nyingine, tumfungieni kwenye chumba fulani na mahitaji yake kula kunywa tumpe kama gereza mpaka siku roho yake itakapotoka. Abu Jahali akasema hilo haliwezekani. Sasa linalowezekana ni lipi? Asema tumuueni Muhammad. Kweli tumuueni? Tumuueni. Sasa watu wakawa wanasema hivyo hivyo, hapa ni kumuua tu. Kwa hiyo ilikuwa kuua ni kitu cha kawaida, lakini Abu Jahali alikuwa akiona mbali, akamwambia wa idha taqulu li Muhammadin, endapo mnazungumza mambo ya kuhusu Muhammad kumuua kwake, faqulu sirran, mseme kwa siri, msiseme kwa nguvu, kwa sababu mkisema kwa nguvu Mola wake Muhammad atasikia hizi habari, na akisikia tu sasa hivi anaenda kumtonya, na sasa hivi anatukimbia. Wasirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Fanyeni siri, dhihirisheni, Mwenyezi Mungu anajua. Na Mtume alipewa hizo taarifa, asilale pale. Na Mtume alipopewa taarifa hizo akaambiwa, hivi sasa utashambuliwa, wewe ondoka, lakini usome suratu Yasin. Waislamu, suratu Yasin ni tiba. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqimin tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alisoma Mtume mpaka aya hiyo. Alivyosoma, kwa sababu nyumba yake ilizungukwa, basi watu wote walipata usingizi wallahi. Akatoka, walivyolala akachukua mchanga akamwagia masikioni kwamba nimepita hapa hapa mliponilinda mlangoni, hamjaniona. Na Mtume akasema, natamani suratu Yasini kila moyo wa muumini ya hifadhi. Ni sura inaokoa hiyo Waislamu. Suratu Yasin, inshallah khairi. Hata kama una mtu mbaya hutaki kumuona, soma suratu Yasin, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Tatizo imani. Alikuwepo zamani shekhe mmoja anamfunza kijana wake, anaambia hii suratu Yasin inshallah khairi hii. Anamuuliza kwanza kazi yake, kazi yako nini? Ambia mimi mvuvi, navua samaki. Ambia mashallah. Sasa kama we unavua samaki leo, usibebe ile shisi ndoana ile, we nenda tu, ukifika anza kusoma Yasin, Mwenyezi Mungu atakuletea samaki wengi sana. Mwanafunzi kaamini. Alipofika, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Kweli akaleta kwenye tenga samaki wengi sana. Ikaona nyingine ampelekee zawadi shekhe wake, akachukua samaki mmoja mkubwa akamfunga vizuri, akamletea mwana wa chuoni wake, akamwambia shekhe, hadiya lak, zawadi yako ya samaki. Akamwambia umetoa wapi samaki mkubwa kama huyu? Akamwambia si ndio ile suratu Yasini ulionifundisha? Angalia mwana chuoni huyu. Ah, bwana, kumbe kweli. Yaani yeye mwenyewe alikuwa haamini. Mwingine anamwambia mwenzie, bwana, suratu Yasini ni dawa kweli, lakini uwe na mbio baba.
Mambo mengine Mtume hakusema hivyo. Siku nyingine shekhe akamfundisha kijana wake, ambia nikwambie suratu Yasini mambo yake, ambia niambie. Basi ukimwona simba usikimbie. Ha! Akaambia ndio, wewe soma tu Yasini. Sikaambiwa na shekhe wake. Siku hizo kakutana na simba, akaanza Yasini wal Qur'anil Hakim. Anaona simba anatulia, innaka laminal mursalin. Anasema simba kishakubali. Ala siratin mustaqim, anamshika manyoya mengine ananyoa. Tanzil al-aziz rahim, akabeba manyoya kapu zima ya simba. Anakuja kwa shekhe wake, ambia si mchezo hivi vitu unavyonipa si mchezo. Shekhe ambia vipi? Ambia unaona manyoya? Ambia ya kitu gani? Ambia ya simba. Umemshika simba? Ambia si ndio ile Yasini ulionifundisha? Mwanachuo sema hey, kumbe na hiyo kweli. Yeye mwenyewe maskini anasema tu. Na siku nyingine akakutana yeye mwanachuoni na simba kivumbi. Hajakumbuka Yasini kwanza, mbio kwanza. Hapo anamnyoshea kidole simba kwa mbali, we Yasini wal Qur'ani, huku anaenda mbio. Na mwingine akamdanganya mwenzie, ambia watu wamedanganyana hivyo katika mtaa, kuna mti mbuyu mkubwa, watu hawafiki, wanasema pale kwenye mbuyu kuna shetani pale na nyumba yake tena, ukifika na kunyonya damu, yuko chunusi pale, shetani mkubwa. Watu wanapita mbali. Mtu mmoja akasema, mimi simuogopi wewe shetani, nitaenda. Unategemea nini? Ambia nitasoma Yasini wal Qur'an. Tena nikifika pale kumkorofisha, nachukua msumari na mtwanga na napigia pale. Ambia tukupe nyundo? Asema lete mitrak. Tukupe msumari? Lete msumari. Akaenda yule bwana, lakini ana hofu. Alipofika pale anaanza bismillahir rahmanir rahim, ko ataka kukimbia, sikilizia kwanza Yasin, anapiga tena, mbona unaambia sina wasiwasi, wal Qur'anil hakim. Watu waambia shetani huyo kacha yuko wapi? Basi kumbe vile anavyogonga msumari anagongelea na kanzu yake pale pale. Sasa baadaye anaona anashikwa, sasa shetani huyo jamani, shetani. Shetani yuko wapi? Kapiga kelele, kachana nguo yake, ambia yuko kweli bwana shetani pale, nimemuona kabisa. Watu wakuta kumbe msumari kapigia na kanzu, hakuna shetani. Suratu Yasin Mtume akasoma, akasoma kisha akaondoka zake. Naam, Waislam, Rasulullah Hakim ibn Hazmi wa Islam, jumba hilo Barnamanu Quraishi lilikuwa ni la kwake. Alivyoslim akaliuza, family kamlaumu, hasa watoto wake, akawaambia ibtighaa mardhatillah, natafuta radhi za Mungu, jumba hili limepinga sana amri za Mwenyezi Mungu. Hija yake ya mwanzo alitoa ngamia 100 sadaka. Hija yake ya pili akaacha huru watumwa 100. Hija yake ya tatu akatoa mbuzi 100. Alipigana vita vya Hunain. Hunain ilikuwa baada ya Fathu Makka, na yeye alikuwa ni katika wale Waislamu ambao wanamuomba Mtume. Basi alimuomba Mtume kwa sababu atau nnasa fil kisma. Siku hiyo Waislamu walipata mali nyingi sana, mali nyingi, mpaka Hakim akamuomba Mtume, ya Rasul, naomba ngamia na mbuzi. Mtume akampa, kwa sababu Mtume kana la yaruddu yadi sail. Waislamu tuichukue hii tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana la yaruddu yadi sail. Tabia yake Mtume alikuwa harudishi mtu anayemuomba. Mara nyingine kama hana, anatafuta njia ya kukusaidia. Alikuja bwana mmoja, ya Rasul, naomba sijala. Mtume akamwambia, mwanangu, utaomba mpaka lini? Akampa shoka, ambia ashika, nenda ukafanye kazi.
Tena mara nyingine Mtume anaingia madeni kwa ajili ya kuwakopea watu. Siku nyingine Mtume kaja kuombwa, ndo madeni yake yanakuwa kwa njia hiyo. Alivyoombwa hana, akakopa pahala akampa mtu. Kisha yule alomkopa akamwambia, siku nyingine, siku fulani nitakupa pesa yako. Yule bwana kaja akalipwa na Mtume. Kisha alipwa, alikuwa ni bedui. Siku nyingine anakuja kudai tena na kisha alipwa, ataka kulipwa mara mbili. Ambia Muhammad, addi ilayya ajri, nipe ile amana yangu, zile hela nilizokupa nipe. Mtume sema laqad afaitu dainak, umesahau unafanya joking, wewe si nimekupa pesa zako. Yule bwana anamuumbua Mtume, anatoa sauti, ama watu wa Banu Hashim, kumbe tabia zenu ziko hivi, mnakopa hela za watu alafu mkija kudaiwa mnasema mshalipa. Ndio tabia zenu. Mtume asema nishakulipa. Akaambia kama umenilipa, shahidi yako alikuwa nani? Muhammad. Mtume hakuwa na shahidi, pembeni alikuwepo Sayyidina Khuzaimata radhiyallahu ta'ala anhu. Khuzaima akasema mimi shahidi yake, Mtume kesha kulipa. Yule bwana akasema kama huyu ni shahidi yako, haya, akaondoka zake. Lakini Mtume akamkamata mkono Khuzaima, akamwambia ewe Khuzaima, kipindi nakopeshana na huyu bwana wewe hukuwepo, vipi leo unanitakia ushahidi Khuzaima? Khuzaima asema usaddikuka bima jaa bika min Allah ya Rasul Allah wa ukadhibuka, nimekuamini yote uliokuja nayo kutoka kwa Allah. Umeniambia umesafiri Isra kwa usiku mmoja, umeenda Mi'raji mpaka mbinguni, umekuja na sala. Mimi nakwambia sadakta ya Rasulullah. Leo nisikuamini tu kwamba ushamlipa huyu bwana deni lake, basi nitakuwa mjinga kama sijakuamini kwa hilo. Mtume akatoa takrir, akasema man shahida Khuzaimata inna shahadata Khuzaimata haq, atakayetolewa ushahidi na Khuzaima kwa kunishusadikisha mimi, basi leo tunajalia ushahidi wa Khuzaima ni sawa na watu wawili. Yani akikushuhudilia Khuzaima peke yake ni sawa na watu wawili kwa kumwamini Mtume Muhammad. Naam, Waislamu, akamshuhudilia Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Waislamu, Mtume mara nyingine anaingia madeni kwa njia hiyo, lakini akiombwa anatoa Rasulullah. Na watu wengine hawana shukurani. Siku nyingine Mtume anafundisha mpaka familia yake, mtu akija kwangu akitaka chochote mpeni. Siku moja akaja sail, inda bilbabi miskinan yasal wa hadha baitun nubuwa. Jamani, nipo nyumba ya Mtume, yupo ombaomba huku ana haja. Maskini Mama Aisha akatizama ndani, hajapata chochote, akapata habbatun min inab, kokwa moja ya zabibu akampa. Hamna kitu, we njasi inakuuma, fyonza hiyo kokwa moja ya zabibu. Angalia watu wasiokuwa na shukurani kidogo ampige nayo usoni. Nakumbuka siku moja nilikuwa pale Markaz nikawa naandamana na ustadhi mmoja rafiki yangu na ni mwanafunzi wangu pia. Tulitoka darsa tukawa tunasali, tunaenda kusali Markaz. Akaja mtu mmoja nyumba yetu akawa anatuomba, lakini yule mwanafunzi wangu ni mtu mzima kanzidi, basi akaonekana atakuwa na kitu kuliko mie. Akamwambia, ustadhi nisaidie, tunaomba mtusaidie. Akamwandama yule mtu, yule mtu nikamwambia msaidie. Akasema, shekhe, sina kitu. Anamwambia yule mwombaji, sina kitu. Akamwambia, shekhe, chochote tu. Sikamwambia chochote, Waislamu anasema kweli. Yule bwana akatoa mfukoni shilingi 100. Akamwambia, inshallah khair, shika hii, alafu mbeleni utaongeza. Kidogo amtwange naye usoni. Ambia, unanitania mimi? Hizi dharau za wazi wazi, unanipa shilingi 100 mimi mtoto? Sasa si ndio nilokuwa nayo hii. Alikasirika kweli kweli, kidogo ampige nayo, wote tumeinama, ataka kupiga. Si mstaarabu, si umeomba?
Man la yashkuru kalilan la yashkuru kathira, asoshukuru kidogo hata kingi. Sasa huyu analetewa habatun min inab, punje ya zabibu, anaanza kusema waqad baitu nubuwa habatun min inab, nyumba ya mtume mzima, sadaka yenu punje ya zabibu. Mama, nitakutandika nayo huyu, usinitanie. Sasa si umeomba? Mtume anatoa kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Mtizameni mtu mmoja anakuja kumdai mtume, mtume madeni yake kukopea watu. Anakuja kwa mtume yule bwana anamkunja mtume, lipa hela zangu, nakwambia nipe sasa hivi. Mtume ambia bado sina, si nimekuambia kesho? Akamwambia nimeakhirisha, nitaka leo leo. Kuna watu wengine wanadai vibaya sana kweli, mtume hana. Ndio maana mtume katukataza tusikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Na darsa ya leo itatuambia vipi tuondokane na madeni insha Allah. Basi Rasul akawa hana kitu, akaja Umar akagombelezea. Umar kakasirika, wewe unamvuta vuta mtume. Sasa ule ukali Umar aloutoa, angalia mtume mwadilifu, akaambia ewe Umar, na kuomba umfundishe huyu mtu kudai madeni yake kwa watu kwa ustaarabu na vizuri, na mimi pia unifundishe kulipa madeni ya watu kwa haraka. Angalia bwana Mtume Muhammad, ukitumia hasira kumkanya huyu, na mimi tumia hasira hiyo hiyo nikanye. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar ni mtu wake, ilikuwa aseme mtandike huyu. Mimi nishawahi kumuona mtu mmoja ni mkorofi, alikuwa akikunjwa Ilala, shekhe, nipe hela yangu. Anasema kwangu, hundai, nakwambia hundai. E bwana, utanipa unipi? Sikupi, unidai. Amani amani, ubaya ubaya. Yule bwana basi aishe, basi utanipa hela yangu, unanidai unanidai unanidai. Akija juu hundai, anamluka pale pale. Akamwambia unanidai, lakini nitakutandika sasa hivi. Basi yule bwana akawa mpole, anadai kinyonge kama anaomba. Siku nyingine mtu mmoja anakuja anamtukana mtume mbele ya masahaba, ya Muhammad, la tahkumu fina bil adla, wewe hukumu zako huna uadilifu. Wala tutina biljazla, hata hutupi chochote, vyote unachukua wewe na wake zako. Na wakati mtume hafanyi hivyo. Mtume akamwambia, ya Arabi, kitu gani sijakupa umeniomba? Akamchukua akampeleka mpaka nyumbani kwake, akampa. Vipi bado? Ambia ongeza hela zingine hizi bado. Mtume akachukua akampa, akampa tende, akampa chakula, akampa kila kitu. Yule bwana akajaa haya, inamshika usoni. Muhammad, bwana, mimi hatujai kuonana hata siku moja, nilipakiziwa tu ubaya wako kwamba we ni mbaya kweli kweli, kumbe we ni mtu mkarimu, ajwada nas, kumbe ndo tabia zako. Muhammad, ahsant wa jazakallah khair, Mungu akulipe kheri. Mtume akamwambia asante, nashukuru kwa kunishukuru, lakini qad dakhala fi qulubi ashabi shay, maneno ulioyasema umepasua nyoyo za masahaba zangu, zimepiga weusi, umetia fundo vifuani mwao. Ni maneno hatari na hawakuachii wale, wallahi. Sasa haya maneno unaonishukuru na kunisifu, twende ukayaseme mbele ya sahaba zangu, wacheke wafurahi, afu uende zako. Angalia mtume wa Allah pia hataki wamdhuru, kwa sababu kina Umar ashasema huyu jamaa huyu, mwangalia anaondoka ondoka vipi huyu lazima atiwe ngeu. Siku moja mtu anakuja ataka kumuua Mtume Muhammad, sahaba wamemfunga kamba juani. Mtume anauliza, vipi huyo amefungwa? Asema ya Rasulullah, akaja kukuua. Kwanza mshampa maziwa? La haula wala quwwata, mpeni maziwa anywe afu mwachieni. Huyu ni mtume wa Allah. Madeni yake mara nyingine yanakuwa kwa njia hiyo. Hakim bin Hazmi akaomba, mtume akampa, akaomba tena, mtume akampa. Mwisho kabisa akafikia mpaka ngamia 100 kwa kuomba. Mtume akaambia, inna hadha almal, hii mali ulioniomba, ikiwa Mwenyezi Mungu amekubarikia uipate tu, basi Mungu ataitilia baraka na itakuingiza peponi mali hii. Lakini ikiwa ni kuomba omba, kwanza kuomba ni makosa, ni haramu.
Na anayeomba atafufuliwa hana nyama usoni siku ya Kiyama, na anayeomba atakuwa na pazia la ufukara daiman. Na heshima ya muumini ni kukinai na vya watu. Usiombe mwanangu, kwangu mimi niishie, usiombe Hakimu. Saina Hakimu akaweka azma, nadhartu lirrahmani ya Rasulallah, kuanzia leo natia nadhiri, simuombi yoyote baada yako leo ya Rasulallah. Kumbe kuomba sio tabia ya Muislamu, na hata mtu akinipa kitu chake nitajitahidi kutosheka ikibidi. Mtume akafa, ukaja ukhalifa Sayyidina Abubakar, akamwita Hakim kumpa fungu lake katika Baitul Mali almuslimin. Hakim akakataa fungu lake na ni haki yake. Ikaja Amiri almu'minina Umar, alipokuja Umar akataka kumpa chochote, akakataa, mpaka Umar akawaita maswahaba anashughulisha, huyu jamaa hataki haki zake, mimi nitapeleka wapi? Hata baadaye akapata umri mkubwa Sayyidina Hakim, ule umri aloupata akawa mpaka anatembelea mkongoje, ule mkongoje ukidondoka chini alikuwa anaona aibu kumwomba hata mjukuu wake kwamba niokotee bakora, alikuwa anachukua mwenyewe. Waislamu waliotosheka. Na sisi vipi tutajizuia na kuomba Waislamu? Kuna mlango mmoja muhimu sana. Unajua ni mlango gani? Ukitaka dua zako ziende, ukitaka ufanikiwe sana, kazi kidogo baraka nyingi, ukitaka uwashe nuru ya macho watu wakupende, ukitaka ujenge nyumba zaidi ya moja, ukitaka ndoa yako iwe na utulivu, ukitaka uhalalishiwe baraka katika fulu ya maisha yako yote, fasili rahimi, unga koo, penda ndugu zako, jali ndugu zako, saidia ndugu zako, watafute ndugu zako walipo, na usikose hata kuwajulia salamu kama huwezi kuwafikia. Na ukiwa na chochote japo kidogo wape ndugu. Likitokea jambo la ndugu, uwe mstari wa mbele kwa haraka sana. Fulani ana harusi yake, usidharau. Hawa nazo harusi wanachangisha ukoo mzima, nenda katoe mchango wako. Huna mchango, peleka nguvu zako, peleka maarifa yako, kwa sababu ni ndugu zako. Awe mtoto wa mjomba, awe mtoto wa shangazi, awe mjukuu wa babu, awe sijui shemeji yake na nani, miidamu wana nasabu na wewe, hata wasiwe Waislamu, wewe nenda. Jitoe sana katika mambo ya ndugu. Na nikwambie ni ukweli usiopingika, watu wengi wamepoteza maisha, wamefuta nuru ya maisha kwa kukorofishana na ndugu. Tena kuna laana maalumu inakuja pale watu wa tumbo moja wanapokinzana, wanapogombana. Na kuna watu watatu kila siku ya Alhamisi maombi yanapandishwa kwenda mbinguni, sala zinapandishwa, hija zinapandishwa, sadaka zinapandishwa, ila watu watatu dua zao Mungu anaweka mgomo ngumu, hazikubaliwi wala hazinyanyuliwi kuelekea mbinguni. Alama ya watu wema inafutwa usoni mwao. Watu hawa mmoja wao akifa katika watu watatu hawa anakwenda motoni. Miongoni mwa watu watatu ni yule mtu ambaye hajara akhihi fauka thalathata ayyam, alomhama ndugu yake siku tatu. Hii ni hadithi ya Mtume, hata katika Muntakhabu imo jamani. Mtu alomhama ndugu yake kwa kusema zimefika siku tatu hawazungumzi, na wakaambiana kabisa, shekhe hapo ulipofika, brother hapo ulipofika, kaka hapo ulipofika, mjomba hapo ulipofika, mimi na wewe tusizikane, na ukija kwenye maiti yangu nitasimama siku hiyo. Tena mwingine akatia nadhiri, mimi wallahi naye kanadhiri, siku nikiongea na wewe nife siku hiyo, na Mungu aniharimishie pepo yake. Na mtu akapelekewa walimu wazuri, nadhiri hiyo vunja, ndugu sio wa kugombana naye tena, mmetoka tumbo moja. Mtu anasema mimi wallahi sisuluhishiki, wamekuja mashehe wengi, tumia aya za Maka na za Madina, hata kama za dhaifu zipo, lakini huyu mimi sisemi naye. Watu wanaogombana, Mtume anasema Atakayeunganisha kwa kheri ule ukoo wake. Amekukwaza shemeji yako, umegombana na kaka yako, inauma, ukaenda kupatana naye kwa maksudi, ile kuunganisha ukoo, ule ukoo unakuombea dua Mwenyezi Mungu zake na kheri zake na riziki zake na neema zake kwa kuunganisha ukoo. Kwa nini usikubali kudhalilika ili mambo yako yaende? Kwa nini mtu akukwamishie mambo yake? Mungu ndo kaweka hivyo, na jambo hili kalichukulia ni zito, ni kubwa sana. Kinyume chake, Mtume anasema atakayekata ukoo, ule ukoo unaomba dua na dua yake inakuwa makabuli. Mwenyezi Mungu akunyime fadhila zake, Mwenyezi Mungu akunyime rehema zake, Mungu akupe mitihani kama ulivyoukata ukoo, na utaombewa dua na mashehe wote, hufanikiwi maisha kwa sababu umekata ndugu zako mpaka uungane nao. Mpaka sheria inasema hata wale ndugu zako usiwatenge kwa sababu ya wewe na wao dini ni tofauti. Miidamu umezaliwa na wao, kile kinachostahiki kuwafanyia wema, fasahibuhuma fi dunya maarufa, andamana nao kwa wema. Lakini mtu kagombana na shangazi, sio shangazi, tumegombana sisi na wazazi wetu. Yule mzazi anayekuzaa yule ndo anayefungua kabisa maisha, lakini kuna mtu hasemi na mama yake, kisa wanagombania nyumba yao ya urithi. Mtu anamwambia kabisa mama yake, katafute pa kukaa, hii nyumba ya baba yangu nitakuua. Na yule mama naye anasema hii nyumba ya mume wangu. Mtu anamtoa mama yake hivi hivi. Tena vijana wa leo wamefikia hatua kuwatuhumu wazee wao ni wachawi. Anakwenda kwa mganga na mke wake anamfitini, ambia anaokuroga ni mama yako, na maneno haya anayaamini na anamtenga mama yake. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuhusia Muadhi, ambia ewe Muadhi, usikubali kuwaasi wazazi wako wawili, hata wawe makafiri. Ikibidi tengana na mali yako yote na familia yako yote. Leo uko tayari kutengana na mama yako, uungane na familia yako, mke wako. Halafu sasa hata wazee ukiwasaidia, ukiwakirimu, unasema mimi nawasaidia wazee, lakini watoto wako huwasaidii, ni wajibu kwako. Kwa hiyo mambo yakiwa magumu huwasaidii tena wazee. Wazee sio wa kusaidiwa, wazee ni wa kuchanganywa na ile familia yako. Ndugu yangu Muislamu, yuko sahaba mmoja anaitwa Uwaisu Karni. Huyu ni sahaba wa Mtume, ukitaka muite tabiina, ukitaka muite sahaba, sifa zote hizo anazo. Uwesu ni mtu mkubwa. Alimwandikia barua Bwana Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, mama yangu ni mgonjwa na mimi nataka nije nikuone ili na mimi niingie katika orodha ya maswahaba. Sahaba ni mtu ambaye amemuona Mtume kisha akamwamini. Sasa unanishaurije, nije nikuone nipate suhuba au nimuuguze mama? Mtume akamwambia fajahida ala ummik, endelea mwanangu kumtetea mama yako. Kosa hiki cheo cha masahaba, hilo ni kubwa kuliko hata ungekuwa sahaba. Uwesu akamwaguza mama yake, mara mama yake akafa siku ya Jumatano akamzika. Alipomzika akaja siku hiyo hiyo mbio kumuona Bwana Mtume Muhammad. Maskini akakuta Mtume huwa yudufan, naye anazikwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo akakosa kumuona Mtume. Lakini Mtume alitoa kauli kwa maswahaba wake, akawaambia katika maisha yenu mkimuona bwana mmoja anaitwa Uwaisu Karni, mtakeni dua, kwa sababu dua zake Uwesu, falaisa bainahu wa baina Allahi hijaba, hazina pazia. Mtu tabiina anaambiwa aombee dua maswahaba wa Mtume Muhammad. Siku moja Umari anakuja mitaa ya Uwesu, anauliza jamani, Uwesu yuko wapi? Watu wasema hatumjui Uwesu, sisi sio mtu maarufu, lakini kuna mchungaji mmoja kule, pengine ndo yeye, kukuta ndo yeye. Anatetemeka kumwona Khalifa Umar. Uwaisu Karni anasema usitetemeke Uwesu, mimi ni president wa Waislamu, nimekuhitaji, nimekuja hapa, nahitaji dua zako Uwesu. Uwesu anatetemeka, Amira al-Mu'minin, mimi ndo unataka dua kwangu? Ambie ndio.
Na haya maneno alituagiza Mtume Muhammad, niombee dua, niombee dua Uwaisu. Uwaisu anakamata kichwa cha Amir al-Mu'minin Umar, anamwombea dua. Daraja hii aliipata wapi? Alikuwa akimtendea wema mzazi wake wa kike. Na baadhi wanasema siku ataenda peponi Uwaisu, ile siku, kwa sababu lazima aende peponi. Mtume asema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ipo chini ya miguu ya hao wazee. Siku anaenda peponi Uwaisu, anaambia Uwaisu, shufu waraak, tizama nyuma yako Uwaisu. Basi Uwaisu akitizama nyuma anaona sawadu a'dham, kundi kubwa la watu, sura zao nyeusi. Ambia Uwaisu, hawa wote wanakwenda motoni Uwaisu, lakini shifa yao ni wewe, ukiwaombea wote wanakwenda peponi. Basi Uwaisu anasema hawa ananyosha kidole chake, kila yule ambaye kidole chake kimemsibu Uwaisu anakwenda peponi. Daraja hii ameipata wapi? Alikuwa birrul ala alwalidain, alikuwa mwema kwa wazazi wake, akimtumikia mama yake. Kwa hiyo mama yako mlee, mheshimu, mkirimu, mtangulize katika mambo mengi sana mama yako. Utaona Mwenyezi Mungu atafungua maisha, na ili mambo yazidi kuwa mazuri, pamoja na ndugu zako, hata awe kama mtoto wa jicho. Narudia kusema, wanasema ndugu hawajiongezi, ndugu hawabebeki. Unaweza ukawa na kazi zako, ukimweka mtu baki ukafanikiwa, ukimweka ndugu yako akakulostisha akakuibia. Pamoja na hayo bado muweke ndugu yako, wewe utabarikiwa, yeye ataishia kuiba tu. Kuna maneno sio ya kidini, ni ya Kiswahili, wanasema heli ya ndugu kuliko rafiki. Kutokamana na yale maudhi, ndugu wanatafutana tafutana kwa maneno, lakini jitahidi hayo hayo maisha ndio yatakayokupandisha daraja. We chako ni subra, kuwa mzuri kwa ndugu zako. Na Mtume akasema afdalu sadaqa ala dhi karabatin, sadaka bora ianzie nyumbani. Sadaka nyumbani. Kuna watu wanasaidia watu kila upande, lakini hawasaidii ndugu. Mtu ana hela, lakini ukimtizama huyo dada yake, ukimtizama huyo mama yake, ukimtizama huyo mdogo wake, hawafanani. Halafu yeye kila saa michango mashuleni, michango misikitini, unafanya kitu gani? Sadaka bora ianzie nyumbani. Neemesha ndugu zako. Yuko sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Saad, anathibitishiwa atakufa, anamwambia Mtume, wa ana dhu malin, mimi ni multimillionaire, afala utasaddaqa bithuluthai mali ya Rasulallah, nitoe theluthi ya mali moja ya tatu. Mtume ambie kabirun wa kathir, mali zote hizo utoe fi sabilillah. Fashaturu ya Rasulallah, au nitoe nusu kwa ajili ya Uislamu. Mtume asema hata hiyo nusu ni nyingi. Antadhara warathaka aghniyaan khairun antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Huyu ana binti tu, lakini Mtume anaambia huyo binti na ndugu zako ukiwarithisha maisha ya utajiri uliokuwa ukiishi, itakuwa ni vizuri, ni jambo la busara, ni jambo la kuhimidiwa, kuliko ukawaacha ndugu zako maskini wanaombaomba. Sio Uislamu. Uislamu Mtume anasaidia, anasisitiza saidia ndugu zako. Mafanikio yapo katika kusaidia ndugu zako. Usiwatupe ndugu na kuwa mwingi wa kusamehe. Lianna Allaha wadaa alhaq ala lisani nnas, na Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ndimi za watu. Ukifa ndugu zako wakikushukuru, mashallah, huyu bwana kijana hatusemi mengi, mtu wa peponi, jinsi tabia zake, alikuwa amsaidia kila mtu, acheka na kila mtu. Ndugu zako wakakusifu wakaneemeka na wewe, basi wallahi kheri yako ni kubwa na peponi kweli utakwenda. Jitahidi sana wale ndugu ambao umekosana nao watake radhi, watumie meseji, na usitake hata na wao wakutake. Usiseme mimi namuomba ndo kwanza anazidi kunitukana. We nyamaza, kwa sababu ukimjibu Shetani amekalia kooni watu kuhusiana na mambo ya ndugu. Kwani mimi yeye ndo nani? Hasa mtu akishapata mumewe, nishakuwa na mme wangu, tena kwa udhaifu mkubwa. Unamkuta mtu pengine mwanamke ameishi na ndugu zake, kaishi na mjomba wake, anaona kama anamnyanyasa, anamtesa. Akishaolewa na mume anaenda kutaja mapungufu yote ya ndugu, mpaka yule mume naye anadharau ndugu zake. Huko ndo usiende, na hapa wasikutembelee, mimi na wewe damu damu. Hawa ni ndugu zako. Ndoa inafikia wakati mkaachana, mkavunjika, ikavunjika ndoa, lakini ndugu ni ndugu. Na ninawashangaa watu ambao eti kwa sababu amekuwa na mapenzi na mtu fulani anasaliti ndugu zake. Huyu mke ni mke tu, sio ndugu yako. Huyu ni mke tu, mpo katika muamala wa kupitisha siku zenu. Mungu kaandika mufe pamoja. Haya, hakuandika hivyo mara kakutia usaliti mke huyo, umepata maradhi ya ukimwi, hupendezi tena, huyu mwanamke hakutaki tena. Sasa umechoka, ndo unaanza kurudi mikononi mwa ndugu, lakini ndugu bado hawakutupi. Kwa hiyo ndugu yako ni ndugu, hata awe kama mtoto wa jicho. Mke, mapenzi, maisha havina nafasi ya kuvunja koo yako. Na wahusia waliokuwa viongozi, sehemu nzuri wazokuwa nazo wasogeze ndugu zao. Mtu ana sehemu kubwa Mungu kamfungulia, ilikuwa mwite hata ndugu yake ampe sehemu ya kuosha vyombo tu vya wakubwa apate riziki yake, atatafuta mtu mwingine. Mi ndugu sitaki bwana, tunatafutana tafutana sana. Lazima kila mmoja, na hata kama una uwezo usisahau kwenu, jenga nyumba mjini na pale kijijini kwenu kajenga hata msikiti na madrasa na nyumba yako na maduka. Lete maendeleo kijijini kwenu ili unufaishe ndugu zako. Gari zako ajili ndugu zako. Japo wana mapungufu yao, lakini nikuambie hakuna asiyopenda mazuri. Ukikithirisha mazuri kwa ndugu, hata wale mahasidi wako wanakuunga mkono, wanakupenda. Hakuna kitu kinachofungua nyoyo kama kupeana. Wape ndugu, wala usisubiri shukurani zao. Na ninavyosema maneno haya, narudia tena, kama kuna mtu ana ndugu yake walishafunga kauli hawasemezani, huyo bwana dua yake haiendi mbinguni. Awe anasali inshallah kheri, msikiti mzima tumwachie asali peke yake. Yaani huyo akifa ni motoni, kwa sababu kamhama ndugu yake. Ni hatari haya mambo. Huyo ni ndugu tu. Kwa mzazi sisemi sasa. Hapo kwa mzazi wewe ndo umepotea kabisa, kama humtendei vizuri mzazi wako. Nirudie tena maneno mengine pia vile vile, kama uko hapa Dar es Salaam, una chumba na varanda, unakaa na mke wako kwenye chumba na varanda, mnakula leo miguu ya kuku, kesho chipsi mayai, hivyo hivyo maisha ya Dar es Salaam, mboga mbili mboga moja, mnalala mnapulizwa na feni. Lakini una mama yako kijijini anahangaika, hata sukari saa nyingine hana, saa nyingine analala hapo ndani hana hela ya mafuta hata, analala giza. Wewe kuswali kwako ni bure na huwezi kubarikiwa, kwa sababu maneno haya si yangu, ni Mtume aliulizwa na sahabaye, ya Rasulallah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati. Mimi nina watu wengi, na dada na kaka na shangazi na mjomba na mke na watoto, wote wananihitajia mie. Nani nimtangulizie hidma yake? Nani nimpe khidma? Mtume akasema, awalan ummuk, kabla ya mama yako, kabla ya mtoto wako, kabla ya mke wako, na hata kabla ya baba yako, kwanza umpe mama yako. Aha, thumma man, kisha baada ya mama nimpe nani? Ambia bado. Thumma ummuk, ongeza mara ya pili tena mpe mama. Thumma man, kisha nani? Ambia ummuk, mama tena, hakuna mtu mwingine hapo. Thumma man, kisha nani? Thumma abuk, chansi ya tatu baba, kisha nani? Sasa utachagua mwenyewe, umpe mke, umpe mtoto.
Lakini leo wazee baada wakipewa vitu unasema mimi nawasaidia wazazi wangu. Hawa wakusaidiwa hawa? Saidia watoto wako. Mimi nawasaidia sana, nawapa hapa sana wazee hawa. Hawa sio wakusaidiwa, hawa ni wako. Kwa nini huwachanganyi na familia yako na wewe ni Muislamu? Na wengi hatuna radhi za wazee. Naogopa kufanya biashara na mtu ambaye hana radhi za wazazi wake. Mtaona mkifanya biashara mara gari linapasuka matairi, kumbe mwenzio ana radhi mbaya za wazazi wake. Mara shoti za umeme, mara kigari kimegongwa, yani majanga hayaishi. Gari zote zinaenda kwa sababu huyo konda uliomweka ana radhi mbaya ya mama yake, hana radhi za baba yake. Mambo yataenda vipi? Lazima umtizame mtu ana muamala gani na mzazi wake. Lazima. Sahaba walikuwa na jazba mpaka wanabeba wazazi wao wa kike migongoni. Sahaba mmoja katika tawafa al-ifadha anatufu Kaaba pale, kambeba mwanaume mama yake. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Na wewe unajiona shekhe kweli kweli, wewe utakuwa shekhe kuliko sahaba we. Kambeba mamake kwa mapenzi, alafu anamlingashia Mtume mbele ya kadam nas, ya Rasulullah, ya ummi, huyu mama huyu. Watu jamaa kambeba mamake, mashallah, huyu mama ya Rasulullah. Vipi nshalipa haki yake kumbeba? Mtume akaambia hata nukta moja hujamlipa kwa kumbeba. Sina mimi alinibeba ya Rasulullah. Mtume ambia tofauti. Mwenzio alikuwa akikubeba kwa mapenzi, ukue upate afya, fanye mambo yako. Wewe unambeba kwamba ndio hiyo shida tu, hafi mapema huyu mzee, shakuwa kero. Mwingine akawa anaogopa kumsalimia Mtume kwa sababu ule mkono wake umepasuka pasuka kwa kumhudumia mama yake, una shukuku, una masagamba. Mtume asema nipe huo mkono, na huo mkono unaupa bishara uendi motoni. Lakini leo hatujiwezi kwa mapenzi ya wanawake. Hawa wanawake ni nini hawa? Mkeo kabisa unakaa naye anamsengenya mamako, na wewe unakubali. Mama yako atanishinda ndugu yangu, mama yako atanishinda. Na wewe unakuja juu mama, mambo mengine angalia, unamuonea mtoto wa watu. Efu umetoka siku 40 fisabilillah, umetoka kitu gani? Yuko kijana mmoja mkorofi sana wa Kiarabu. Mama yao alikuwa mtu mzima, Mwenyezi Mungu akampa maradhi ya uendawazimu. Sasa mama anapiga kelele, hawana raha. Basi familia ikamchoka, huyu mama mimi siwezi, kila mmoja mimi simuwezi mama. Anamweza nani? Mpelekeni kwa huyo mtoto wake mdogo. Jamaa akaletewa mama yake mzazi, ambia we na mkeo kana mama. Analia, mimi mnanionea. Anaona anaonewa kupewa neema ya mama. Kweli mama alikuwa ana kero, makelele, lakini ndo mama. Mwisho mke naye kashindwa, ambia sikiliza, hatukai kwa raha, watu hatupumui. Siku hizi hakuna wake, lazima umwelekee Allah ndo akupe wake. Kule Tanga kuna tabia, kule Tanga kuna tabia, ukienda kumposa, japokuwa sio kwa watu wote, ukienda kumposa mwanamke utaka kumuoa, anakuuliza unataka kunioa, huo mzigo upo? Mzigo ni nani? Mama yako mzazi ndo mzigo, Sheikh. Mzigo upo? Nenda sehemu nyingine. Mimi huo mzigo siuwezi. Mzigo haupo, Mungu kashauchukua, ambia afadhali. Je, hicho kisingo kiko? Mnajua kisingo, kuku kisingo mnamjua? Yule asiokuwa na manyoya hapa. Sasa hicho kisingo kiko? Yaani kisingo ni baba yako mzazi, Sheikh. Na wewe unajibu kisingo kiko. Sitaki kuomba omba chai mimi. Yaani wanamtaka mume yatima, we huawa. Mume yatima. Basi yule bwana akaambiwa na mkewe, mama yako kanishinda, mtoe hapa. Amesema ndo mama yangu na wote wameniachia mimi, nitampeleka wapi? Wacha tumuuguze. Akasema Mimi na mama yako unampenda nani? Asema mke wangu nakupendeni nyote. Ambia a, sasa wewe baki na mama yako, mimi acha niondoke zangu. Au usiondoke waifu, unajua tena siondoke waifu. Sasa nimpeleke wapi? Nipe njia maidia. Anachukua ushauri kwa mkewe, akaambia nyumba yetu si ya ghorofa na mamako anapenda kupanda pale juu kuota jua. Sasa akipanda pale juu, weka msukume mpaka chini apasuke kichwa chake. He, itakuwaje kesi ya mauaji? Ambia sasa sio mauaji, si unanipenda? Mapenzi gharama. Watu wakija utawaambia mama ule uchizi umezidi, kajitupa. Nitafanya hivyo, siwezi kukukosa. Mama kapandishwa pale. Kijana anamsukuma mamake, mama sio chizi wa kukolea, akili inamrudi, mwanangu unataka kufanya nini? Ah, nenda bwana, maisha yawe na nafuu. Akamtupa mama yake, akapasuka kichwa pale pale mama yake. Shetani we. Wakalia, lakini ukweli anaujua yeye. Mama jamani kajitupa, mama maskini, kumbe kauawa na mwanaye. Hazikupita siku mbili, Allah akampa yule kijana uchizi ule ule zaidi ya mama yake. Anapiga kelele kwenye nyumba mpaka anamkaba mke wake, ataka kumuua mke. Mke alishindwa, akaikimbia nyumba ile, na yule kijana akapanda pale pale kwa mama yake, akajitupa mwenyewe akafa. Aljaza min jinsi al-amal, kila kazi unavyoitenda utalipwa. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, siku hizi hatuna heshima ya wazee, tubadilikeni. Tunajua kupenda sisi, hawatuambii kitu, lakini tuendeni na fikra za wazee. Anayewashika ndugu zake na wazee, mambo yake hufanikiwa. Hakuna mji tunauamini kama Zanzibari kwa elimu na dini Zanzibari, lakini hivi sasa ina mapungufu. Kijana binti mdogo wewe, anaambiwa na wazazi wake wawili, baba anamwambia wewe Fatuma, atakuoa mtoto wa alo yako au wa shangazi yako, tumeelewana mama? Binti anasema hayo mambo yenu ya kizamani mnikome, ya kunichagulia, mimi ninaye boyfriend wangu tunapendana sana. Ala! Baba akawaita watoto wake wote, akawaambia msimamo wangu, nataka huyu aolewe na mtoto wa shangazi yake. Huo ndo msimamo wa baba yenu. Kama hamjafanya hivyo, sina radhi naye. Pili, mkizidi kuleta ujeuri na muacha mama yenu. Mmenielewa? Mitoto yenyewe ndio hii. Wallahi wakajibu kwa pamoja, muache, si mkeo, muache mzee, si demu wako huyu. Mzee asema inna lillahi, mke wangu njoo bwana, nitakuacha bure. Mitoto iko pale pale. Mwenyezi Mungu aturudishe kwa ndugu zetu raddan jamila insha Allahu taala. Tunaomba dua fupi, tuitikie sote amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba utupe radhi za wazee wetu. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe dhambi tulowakosea wazee wetu. Ya Rabbi, utusamehe haki zao ambazo hatujawapa wazee wetu, na kila alogombana na ndugu zake, ya Rabbi, wasuluhishe kabla hawajafa, na kama mmoja alitangulia mbele ya haki, msamehe ya Rabbi. Tunakuomba utupe ikramu ya ndugu ya Rabbi, utupe ustahamilivu wa ndugu ya Rabbi, na kila mmoja asife isipokuwa ameridhiana na ndugu zake ya Rabbi, wakikoo na wakidini ya ilahi alawwalin wal akhirin, na kila mmoja mfungulie mambo yake kwa kutaja ndugu kwa wema. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.